Wa mwaka 2017-18 Simba itawaza kuwa bingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hali kadhalika msimu wa mwaka 2018 na 19 Simba bingwa, na mwaka 2019 na 20 Simba imetawaza kuwa bingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mara tatu mfululizo. Kwa kuona hilo, Mlimani TV tumeona kuna haja ya kukutana na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wameweza kukusanyika katika makao makuu ya klabu hii kuja kupokea kombe lao. Je, wao wamepokeaje ubingwa wa msimu huu?
Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Tarehe 12 mnacheza dhidi ya Yanga michuano ya nusu finali ya Azam Federation Cup. Mmejiandaje na unawaambia nini wana Simba kuelekea mchezo?
Yaani lazima wafe 2-0.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheila Mpandeni.
Mimi jina langu naitwa Rashidi Abushehe au Majid Musisi. Tunayo furaha kubwa sana kwa kulipokea kombe hili mara tatu mfululizo, na inshallah tunaahidi tena bado miaka 7, nataka tuchukue miaka 10 mfululizo, Mungu akipenda inshallah. Kwa hiyo tunayo furaha zaidi na tutachukua tena, sababu tumejipanga, tumejiandaa. Hatuna mpinzani kwa sasa hivi kwa nchi ya Tanzania, hatuna mpinzani.
Naitwa Bakari Shabani. Na furaha kwanza na Simba kuchukua mara tatu mfululizo, na natarajia tuchukue mara 10 mfululizo, kwa sababu kwa Simba hii ni hatari, ni hatari brother. Na nitaona raha tena tarehe 12 tukiwapiga, tafurahi sana. Kwa hilo tu mimi ndio.
E bwana, Simba sio mara tatu. Simba target yetu sisi tuwe mara 10. Hii tatu hii kawaida tu. Yaani kwambia Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Simba yetu iko vizuri na tunakokwenda tuko vizuri kuliko timu yote katika Tanzania bara.
Unawaambia nini wana Simba mara baada ya kutoa ubingwa huo?
Wana Simba anachowaambia mimi wasiwe na wasiwasi aina yoyote. Timu yetu iko vizuri, viongozi wetu wako safi, benchi la ufundi liko safi, mwekezaji uko safi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa kitu aina yoyote. Simba tuko safi, tuko safi, jamaa zetu hawachomoi. Yaani sisi kombe lote tunaliona mbele safari hii hatuliwachi, hata kama liwe kombe la mbuzi sisi tunabeba.
Tunaona tarehe 12 Simba na Yanga nusu finali ya michuano ya Azam Federation Cup. Vipi, mnachukua?
Wenzetu watopanda ndege safari hii watakuwa wanapanda mipira na watapanda matembele tu, lakini ndege tutapanda sisi. Simba Sports, Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote au Simba ya Ulaya.
Mimi naitwa Twaha Idi. Ubingwa ni furaha. Nasherehekea ubingwa na tunatamani tuchukue tena na FA Azam Federation. Hiyo ndo
Mara tatu mfululizo na mnasema bado mara saba, mnahitaji kuchukua mara 10. Je, unadhani mtachukua mara 10 kwa upande wako unavyoona?
Tunachukua sawa. Simba sasa hivi haina mpinzani, tuko vizuri, tumejipanga, viongozi wetu wako vizuri.
Naitwa Juma Mtembo, mwanachama wa Simba Sports Club. Sisi furaha ya kuchukua mara tatu ndo furaha kubwa kwetu kwa wanasimba, kwa sababu kwa mara 10 itakuwa zaidi na kumi hiyo mara 10 itakuwa zaidi ya mara 10 tena kwa uongozi huu, kwa sababu sisi katiba yetu tushabadilisha, mwekezaji. Kwa hiyo ina maana pale hata angekuja nani, sisi tushapita kwenye hatua ambayo nyingine.
Mmechukua ubingwa huu mara tatu mfululizo, lakini kuna siku mbili tu mnaenda katika nusu finali ya michuano Azam Federation Cup dhidi ya mpinzani wenu au mtani wenu Dar es Salaam Yanga Africa. Vipi kuelekea mchezo huu, unaambia nini wana Simba?
Kwanza nawaambia wana Simba sio na wasiwasi, na wasio na wasiwasi kwa sababu gani? Sisi mechi iliyopita waliotufunga wao goli moja, kwanza tulikuwa na mechi ngumu na Azamu. Wakati mechi ngumu ile sisi tulikuwa tunataka pointi 3 ili tutangaze ubingwa kama tulivyotangaza sisi jana kupewa kombe letu. Sasa kwa sasa hivi hatuna mechi yoyote ngumu. Ana maana hata ukiangalia jana wachezaji ambao walikuwa wanacheza 11 amecheza namba 3, mwingine amecheza namba 2, kwa sababu kuonyesha uwezo wa kikosi kipo vipi.
Mashabiki wa klabu ya Simba wameonekana kuwa na furaha kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo mara baada ya kutoa mwaka 2017, 18, 18, 19 na hatimaye 19 na 20, ambapo wanasema licha ya kuchukua mara tatu mfululizo haijaishia hapo, wanahitaji kuchukua mara saba na hatimaye kufikisha mara 10. Nikiripoti kutoka makao makuu ya klabu ya Simba jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.